Wananchi katika mtaa wa Nyantorotoro uliopo halmashauri ya mji Geita mkoani Geita wamelazimika kufunga barabara kwa muda wa dakika 45 baada ya kutokea kwa ajali ya kugongwa kwa mwanafunzi anayekadiriwa kuwa na miaka 7 aliyekuwa akivuka barabara wakati akitoka shuleni. Wakizungumza na waandishi wa habari, wananchi hao wamesema wamelazimika kufunga barabara hiyo kutokana na kukithiri kwa ajali nyingi katika eneo hilo, hasa wanafunzi ambao wamekuwa wakivuka kwenda upande wa pili kwa ajili ya kwenda kujisomea.
Kuna mtoto amegongwa akiwa anatoka shuleni, shule ya Tumaini hapo ng'ambo hapo. Sasa wananchi wamekuwa na hasira kwa sababu wameona kwamba hili swala halipati mwafaka, kwa sababu watoto sasa wanaendelea kufa kwa ajili ya ajali hizi zinazotokea hapo. Hivyo wananchi wakachukua maamuzi sasa ya kuweka kinga kidogo kusudi wahusika waje ili wawasikilize kwamba ni namna gani wataisaidia hii Nyantorotoro, hasa zengo yetu kiachilia kama watoto wanaotoka ng'ambo kipindi cha shule cha kutoka shule na kwenda, na spidi za magari pamoja na pikipiki zinakuwa ni kubwa sana. Sasa ombi la wananchi wa maeneo haya walikuwa wakitazamia kwamba pengine tuta lingesaidia au kwa uwezekano mwingine, lakini nilikuwa najaribu kuongea hapa na maaskari hapa akisema siku hizi njia ya matuta ni ngumu sana. Kuna vitu vingine wanavyoviweka alama au zebra wanaweka na vitu vingine. Sasa wao ndio watakuja watusaidie zaidi, lakini lengo la wananchi kuweka tu ni kuweka uzuio, ni kwamba wanataka msaada kulingana na swala linalotokea mara kwa mara, linajirudia mara kwa mara. Kuna wengine tunaponyesha, kuna wengine ndio hao wanafariki. Kwa hiyo kilichotokea ni mtoto amegongwa na pikipiki.
Kilichotokea ni nini? Labda pengine
Sasa yuko hospitalini, hatujui hatima yake inakuwa.
Watoto wetu wanaisha sana sana, ndio maana leo wananchi tumeamua maandamano kuweka hapa mawe, gari zisipite, ila ili lengo letu serikali ituone. Unaona, kila mwezi tunazika watoto kwa ajili ya shule ya kuvuka ng'ambo. Tunaomba serikali, mpaka wananchi tumeamua kuchanga nini hela tununue nini eneo la shule huko, na mpaka sasa hivi wananchi wanachanga hela. Serikali ya Mama Samia ipo nayo tunayoitambua ya kazi iendelee, unaona. Lakini tunachoomba hapa, kabla ya shule ile kujengwa, waweke tuta kabla, yani waweke tuta na zebra, ikiwezekana hata matrafiki wao wanasimama hapa, ili watoto wetu wawasaidie maisha, naona. Lakini tukikamilisha zile hela za kununua eneo, serikali tusaidie kujenga ile shule ili ikamilike mapema, watoto wetu tuwatoe kule, wale wa ng'ambo ya huku na wenyewe wajitegemee wapi huko, na wa huku na wajitegemee huko huko, maana la sivyo watoto wetu wataishia hapa hapa.
changamoto ni nini mpaka mmeamua kuna nini kuziba nani?
Changamoto yetu, watoto wetu wanagongwa hapa kila masaa, yani kila mwezi tunazika watoto hapa. Unaona, yani hapa imekuwa kama ziwa na ziwa, sijui utasema wafadhali huko, yani hapa kila siku wanagongwa watoto.
Kiukweli tunaomba serikali tusaidie kwa hili janga la hii barabara ya Nyantorotoro Mwembeni, itusaidie sana. Hatukai mwezi wala wiki hatujapoteza watoto wetu wapendwa, hususan wanafunzi wa shule ya msingi Tumaini. Inauma sana. Tunaomba serikali ituwekee tani, ituwekee nanili zebra, ikiwezekana iweke hata matuta, nikimaanisha nini? Bamsi. Itasaidia sana kwa wakaaji wa Nyantorotoro, na si kwa wakaaji wa Nyantorotoro tu, na si watoto tu, hata watu wazima wanagongewa hapa hapa. Imekuwa ni kilio sana kwa watu wanaotembea humu barabarani, si kwa mtembea kwa miguu, wala si kwa hawa waendesha vyombo vya moto, wala si kwa ajili ya waendesha pikipiki wala baiskeli, ni wote tu. Naona serikali itusaidie kwa hili. Ikitusaidia kwa hili, tutaona Nyantorotoro ni nzuri sana, na Nyantorotoro hii haiendelei kwa sababu barabara hizi zinatusumbua sana. Watoto wetu huku wanaenda kwa shida sana shule, wengine hatusomesha hata watoto, tunapeleka watoto shule miaka imepitiliza sana. Unajikuta mtoto anaenda kuanza darasa la kwanza na miaka 7 hadi 8 kwa sababu ya kuogopa hii barabara. Kama serikali ingetusaidia sana, watoto wetu hata wangekuwa na akili, na akili zinafifia kwa sababu ya hii barabara, maana wanawaza sana.
Mimi ni mhanga mkubwa sana Wa kilio cha watoto hapa hivi hapa Nyantorotoro kugongewa watoto. Ilikuwa mwezi wa 8 mwaka uliopita. Niligongewa mtoto wangu hapa hapa barabarani hapa. Mwanangu alikuwa anaitwa Hashim Zefania. Aligongwa akitokea shuleni, shule ya Tumaini. Nilikuwa naiomba tu serikali, nilikuwa naiomba kwa mikono miwili, angalau basi watuletee zebra hapa, watuletee zebra ikiambatana na taa kabisa, sio zebra tu, watuwekee zebra ikiambatana na taa, labda watoto wetu tutawaepusha katika janga hili la nanili la kugongewa watoto wetu hapa. Naiomba sana serikali ya Mama Samia itusikie kilio chetu sisi wana Nyantorotoro A. Tunaiomba sana, tuko chini ya miguu yetu. Tunaiomba sana itufanyike.
Kilichotokea hapa kwa siku ya leo ni
Kijatokea hapa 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 tena amegongwa mtoto hapa leo leo hii. Alikuwa akitokea shuleni na shule hiyo yetu ya Tumaini. Mpaka wananzengo na wanakijiji tumeandamana hapa tukaziba barabara kwa muda mfupi. Kilichosababisha tuzibe barabara ni hiyo tena ajali hiyo iliyogongea mtoto wetu. Mtoto wetu amegonga na sio huyo tu, na mwezi ulioisha tu mtoto aligongwa hapa hapa. Tunaiomba sana serikali ya Samia na uongozi wa mkoa wote watusikie kilio chetu sisi Wanyantorotoro, watuwekee bumps, ikiwezekana bumps kabisa waweke, isipowezekana zebra, na isipowezekana kutuwekea zebra jumla taa, watuwekee hata bumps kabisa, labda hapo angalau kitapungua, watoto wetu labda wataishi kwa amani. Na sisi hatuna amani kabisa na hii shule sasa hivi na shule hii. Mimi mwenyewe nilikuwa na watoto wanne, aligongwa mmoja akabaki watatu. Sasa hivi sisomeshi huko, watoto wangu hapo nyumbani. Sisomeshi kabisa, uongo zambi, sisomeshi watoto wangu hapo nyumbani sasa hivi kwa sababu ya hii shule. Naogopa tena kuwapeleka huko, maana naweza ikawarudisha kule tena yakatokea yaliyotokea kwa mtoto wangu mkubwa. Kwa naiomba sana serikali itusikie, itusikie kama tusikie, tusikie kabisa, na mwafikishie ujumbe, umwafikishie kabisa wakubwa. TANROADS ikiwezekana mwafikishie, maana TANROADS ndo wahusika wakuu wa kuweka hizi michoro za barabarani. Tunaombeni sana jamaa, tunaombeni sana.
Joseph Lucas ni balozi wa mtaa wa Nyantorotoro amekiri kukithiri kwa ajali hizo, huku akiiomba serikali kuingilia kati kujenga tuta pamoja na kuweka alama za barabarani kwa ajili ya kupunguza mwendokasi wa magari pamoja na ajali za mara kwa mara.
Kwanza kabisa tuseme wanafunzi wanapovuka kwenda shule inakuwa ni changamoto yaani tuseme wazazi siku hizi hatuendi kazini asubuhi, inabidi uvushe mtoto kwanza, halafu utegeshe tena wakati wa kutokako tena uache kazi zako uje umvushe. Kuna changamoto iliyoleta mpaka imefikia tu tulikuwa tunalipa watu sasa wa dei, anavushwa pakwenda na pakurudi. Lakini changamoto iliyopo nyingine imefikia hatua sasa unajikuta muda ulioupanga kwamba nikampokee mtoto wangu, unajikuta labda umesahau na changamoto zingine. Ndio hatari kama zinazojitokeza hizi. Kwa wanafunzi waliokufa hapa ni zaidi ya watatu waliokufa kwenye hii lami.
Kwa kipindi gani? Kwa huu mwaka au kwa miaka ya nyuma?
Kwa huu mwaka wamekufa watatu kwa huu mwaka, akiwemo na wawili, mmoja wa nne majeruhi, yeye alipona, alafu na waleo hatujajua kama atapona kwa sababu tayari yuko kwenye matibabu, si ndio? Hatutajua kama atapona. Sasa hii changamoto tumeshaitoa sawa kwa viongozi, lakini kama vile kuna kaugumu fulani, ndio maana wakati mimi tukio la leo limetokea ikabidi nikimbie kwa mgonjwa. Nafika Nyankumbu napigiwa simu kwamba wewe huku barabara limezibwa na wananchi. Ikabidi nianze kupigia viongozi sasa ili waje wafanyeje, wawasikilize wananchi. Sasa nimerudi ndo nikakuta hali kama hii tayari imeshakuwa shwari. Kwa hiyo ndo changamoto. Na kingine tulichokuwa tunaomba hiyo mwendo kasi isogezwe huku, iwe karibu hapa mtu anapotoka kule mwenye gari, au iwe hapa katikati. Anapotoka kule anajua kwamba tayari hapa nipunguze spidi. Hilo ndo la kwanza. La pili, tuwekewe zebra au bumps. Lingine naofuata, tunaomba upande wa huku tupate shule eneo la huku. Tayari wananchi tumeshaanza kujichangisha ili tupate eneo la shule, tujengewe shule, na ikiwezekana diwani aje kwenye mtaa na idara ya TANROADS jina na wakubwa wa nani waje hapa tufanye kikao cha kwamba wanafunzi kuanzia hii wiki wasivuke kwenda lami, bora wanafunzi wao wanavuka kutoka kule, walimu wanakuja kuwafundishia huku, tukiwa tunafanya ule mchakato wa kupata eneo la shule. Wataendelea kufa watoto wetu. Ndio ombi langu naloomba kwamba tufanye kikao na viongozi wa serikali, wanafunzi waache, yani kuanzia hii wiki waache kwenda Tumaini, tufanye mkakati mpya, tupate huko eneo, tupate hata darasa la kuazimu huko nyumba ya mtu, ili watoto wetu wanafundishiwa huku, walimu ndio wanavuka.